Yes, mambo vipi? One day to go CAF Champions League mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Simba Lunyasa. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nipo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, kikosi cha Simba kikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers United kutoka pale nchini Uganda. Nikwambia kwamba Simba wanakwenda katika mchezo huu ukiwa ni mchezo muhimu kweli kweli, baada ya kuweza kupata alama tatu akiwa ugenini dhidi ya hao hao ambao wanakwenda kucheza nao siku ya kesho, Vipers United, goli ambalo liliwekwa kimiani na Henock Inonga Baka, wanamuita Varane watu kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa unawaona hapo ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha mnyama Simba Sports, na nikwambie tu ya kwamba nyuma yangu pale unaona wanaweza kucheza ile tunaita ni safa bwege, ama mmoja anakaa kati afu anafuata mpira. Hao hapo ni wachezaji kadha wa kadha, wapo wakina Jimson Mwanuke, Peter Banda, Kenneth Wilson Juma, wakina Gadiel Michael Kamagi, lakini pia wakina Mohamed Ouattara, lakini Habib Haj Kiombo. Kikosi kimekamilika, lakini pia wapo magolikipa wa klabu ya Simba. Nazungumza Beno David Kakolanya, yuko Ali Salum, lakini pia kikosi chingine kipo kule ambao kule napo anapasha kama huku ambavyo wenzao wanafanya. Kikubwa ni kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Vipers, mchezo ambao pointi tatu ama alama tatu ni muhimu sana kwa kikosi cha Simba baada ya kuweza kupata alama tatu akiwa ugenini dhidi ya hao ambao wanakwenda kucheza nao Vipers. Lakini kubwa zaidi Vipers, kitu ambacho kitawashangaza ni vibe la kesho. Hawajawahi kufika hapa kucheza dhidi ya mnyama Lunyasi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kubwa zaidi ambalo Simba wanawaahidi wa Tanzania ni kuwalipia kisasi ambacho kilifanyika hapa, kitu kikubwa sana katika siku fulani hivi. Sitaki nikwambie ni siku gani, lakini kuna mtu hapa alidhalilishwa siku fulani. Hivyo kesho ni siku ya kisasi kuweza kumlipia mtu fulani ambaye alidhalilishwa hapa. Lakini kubwa zaidi, kesho utakuwa ni mchezo muhimu ambao pengine unaweza kuleta taswira ya kuweza kuikimbilia ama kuifata robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ilivyo ada na kawaida, Simba Sports Club malengo yake ni kuweza kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo lazima kila kitu uweze kufanya kama ni process, na always wanasema trust in process. Na nikwambie tu kwamba kikosi almost chote kipo physically fit, mentally fit. Pale kati unakutana na technical bench, yupo pale Robertinho Vieira, mwalimu mkuu ama coach mkuu, yuko pale Juma Ramadhan Mgunda, Pep Guardiola Mnene, lakini pia wapo pale makocha kadha wa kadha, makocha wa magolikipa, makocha wa viungo, lakini pia madaktari wa timu. Hicho ndio kikosi kamili cha Simba Sports Club, na kama unavyoona hivyo kikosi kimekamilika. Wapo makocha, wapo wachezaji, wapo pia na watu ambao wanahusiana na benchi la ufundi kiujumla. Na kubwa zaidi ni hamasa ambazo zitafanywa na mashabiki wa klabu ya Simba baada ya mazoezi haya. Hapo nje mashabiki wa klabu ya Simba wako tayari kuweza kwa support wanajeshi hawa ambao kesho wanakwenda kuitumikia nchi ya Tanzania, wanakwenda kutumikia ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia wanakwenda kutumikia bara la Afrika kama ilivyo kawaida ya klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawana gabaya, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. That slogan imekuwa ni tishio kweli kweli, na ukikanyaga katika ardhi hii ya Tanzania, ukifika katika uwanja huu wa Estadio de Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, lazima kile ambacho nakukutana nacho kiwe surprise kwako kama hukuwahi kufika hata siku moja. Na kwa hakika kesho Vipers watakiona cha mtema kuni, Waswahili wanasema hivyo. Na hapo mbele unawaona hapo ni wachezaji kuelekea kuanza mazoezi, na kawaida lazima kuweza kumtanguliza Mungu mbele. Lengo ni kuweza kumuomba Mungu kuweza kufanya mazoezi salama na kumaliza salama, kujiandaa na kupumzika kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hapo kati yuko mwalimu Robertinho Vieira akitoa mawaidha ama maneno machache kabla ya kuanza mazoezi, na natumai mwalimu Robertinho Vieira atakuwa akiwapa dondoo mbalimbali kuhusiana na mchezo ama umuhimu wa mchezo wa kesho. Kama unafahamu, Vipers United walikuwa kocha wao wa zamani ni huyu mwalimu ambaye anatufundisha hivi sasa katika klabu yetu ya Simba, Robertinho Vieira, na atakuwa anawafahamu vizuri, na ndio maana tumeweza kuondoka na alama tatu pale katika dimba la St Mary's nchini Uganda. Na Wachezaji kadha wa kadha ambao wapo katika kikosi cha Simba wana experience ama uzoefu wa michuano hii ya ligi ya mabingwa, wanafahamu umuhimu wa mechi kubwa, wala haina haja ya kuweza kuwaelezea umuhimu wa mchezo wa kesho. Wao wenyewe wako matured enough, akili ziko kikamilifu, akili ziko komavu kwa ajili ya kuweza kumenyana vikali dhidi ya Vipers United. Nikukumbushe tena ya kwamba Simba ndiyo sehemu ambayo kila kitu kinaanzishwa, wengine wanaiga tu. Ukitaka kuamini hivyo, swala la hamasa linatokea Simba. Ukitaka kuamini hivyo, swala la kujaza uwanja linatokea Simba. Ukitaka kuamini hivyo, swala la kuweza kufika robo fainali kwa takribani mara tatu mfululizo linatokea klabu ya Simba. Lakini pia swala la kuweza kuzipiga timu kubwa ambazo zinatoka katika sehemu ambayo imeendelea kimpira zinatokea katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba imefanya kila kitu ambacho hakiwezekani kikawezekana, kila kitu ambacho kisichofikirika kikafikirika, kitu ambacho pengine husichokitarajia kikatarajika. Na hiyo ndio klabu ya Simba yenye maana na dhana ya nguvu moja. Mwalimu lake ni jukumu la kuweza kuwakumbusha wachezaji kadha wa kadha. Namuona kwa mbali Pape Ousmane Sakho akiwa na aina yake ya nywele wanaita bridge ama ile kama rangi nyeupe kichwani, lakini pia namuona pale Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Super Captain John Raphael Bocco, Kenneth Wilson Juma, Kibu Dennis akitabasamu baada ya kupa maneno machache na mwalimu. Lakini pia namuona pale kwa mbali Moses Phiri, Musa Piri, fimbo ya Musa wanapenda kumuita hivyo, Salum Manula akiwa pembeni na Nasor Kapama pamoja na Enoch Inonga Baka, bila kumsahau pembeni yake pale yupo Jonas Gerard Mkude pamoja na Saido Ntibazonkiza ama wanapenda kumuita Antibiotic. Kwa 100% ama asilimia takribani 90 kikosi cha Simba kipo tamalaki, kimekithiri ama kimeiva. Kila mchezaji yuko tayari kuweza kuitumikia nembo ya Simba Sports Club. Kila mchezaji yuko tayari kuweza kuitumikia nchi ya Tanzania, lakini pia kila mchezaji yuko tayari kuweza kuhakikisha Simba inafikia malengo ambayo imejiwekea. Kwa mbali yule ambaye amevaa bibs nyekundu ni Jimson Mwanuke pamoja na Mohamed Musa, mchezaji ambaye mechi iliyopita ya Azam Sports Federation Cup aliweza kushinda goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Simba Lunyasi. Huyo pembeni ni Peter Banda, wanapenda kumuita The Wonder Kid. Lakini pia namuona Habib Haj Kiombo pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Simba ina watu, huyu ni Israel Patrick Mwenda, Sadio Kanute yule pale, lakini pia Kibu Dennis namuona kwa mbali, mchezaji yule Nasor Kapama, John Raphael Bocco, Mohamed Ouattara, Jean Othos Baleke akiweza kujiandaa kuweza kuhakikisha kesho neti zinatingishwa, akiongozwa na super captain mshambuliaji wa Tanzania ambaye amefanya makubwa katika ardhi hii ya Tanzania, John Raphael Bocco. No one ambaye hamfahamu John Bocco, anapenda kumuita Papa Johnny, Johnny Johnny, John Raphael Bocco. Na nikwambie tu kwamba tiketi zinauzwa katika sehemu mbalimbali kuelekea mchezo wa kesho, na tiketi zipo bei rahisi sana. Kwa wale ambao watataka kukaa mzunguko ni shilingi 3,000. So unafahamu kile kituko ambacho kina trend sana mtandaoni, 3,000, 3,000 yako tu ya Kitanzania, yani 1,000, 2,000, 3,000 unakuja kutazama kabumbu, unakuja kuenjoy pira biriani, pira shawarma, pira minyama minyama katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam, Simba dhidi ya Vipers United. Kwa wale ambao wanahitaji kuweza kukaa VIP A, VIP B na VIP C, basi wanaweza kulipia kwa kiasi cha shilingi 10,000, lakini pia zipo 20,000, 30,000 na shilingi 150,000 kwa wale wa platinum. Lakini kubwa zaidi zipo tiketi za makampuni kuanzia tiketi nyingi sana ndo zinaanza kuuza tiketi 20. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaweza kufanya fursa ya kuweza kuambia wafanyakazi wao waweze kuja kushuhudia mchezo huu, ikiwa ni moja kati ya hamasa kuweza kuhakikisha wafanyakazi wako wanaenjoy kile ambacho wanakifanya, lakini pia unawasupport kwa kile ambacho wanakifanya, ni kuweza kuwaalika ama kuweza kuwalipia tiketi Kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania kwa tiketi moja. Lengo ni kuweza kuja kuangalia burudani. Wamechoka na majukumu, waweze kuja kuangalia burudani, waweze kuenjoy, lakini pia waweze kujifunza mambo kadha wa kadha. Jezi ya Simba inasomeka Visit Tanzania. Hii ni maana halisi ya utalii wa ndani. Lazima uweze kufika Tanzania, na Tanzania tuna vivutio vingi sana, lakini pia tuna mambo mengi sana kuweza kujivunia kama Watanzania. Tuna mbuga za wanyama, tuna bahari zilizosheheni, tuna visiwa vinavyovutia, tuna sehemu za makumbusho ama sehemu ambazo zimehifadhiwa mambo ya kale ambayo yanaweza yakakupa historia na maana halisi ya ardhi yetu ya Tanzania. Ardhi yetu ya Tanzania hivi sasa inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa ofa nono kwa wachezaji ambao watatumikia timu katika michuano ya kimataifa, na kila goli ameahidi kuweza kutoa shilingi milioni 5 za Kitanzania. The real meaning of President. Madam President ameahidi kitita hicho ambacho mechi iliyopita dhidi ya Vipers pale katika dimba la St Mary's Uganda kiliweza kugawiwa kwa klabu ya Simba baada ya kushinda goli 1-0. Na nikwambia kwamba Simba itakwenda katika mchezo huu ikiwa na almost wachezaji ambao waliitumikia klabu ya Simba katika mchezo wao dhidi ya Vipers. Unafahamu ilikuwa ni nani na nani na nani, ama ukitaka kurejea tu kule kikubwa zaidi ni kuangalia watu ambao walianza pale. Basi na hapa ukiangalia machoni mwetu ama mbele ya kamera yako unaweza kuwaona. Yes, na wanasema Waswahili ama wahenga, huwezi kujua harufu ya chakula mpaka uweze kukila, ama wale ambao wamezoea kula wanafahamu. Na mashabiki wa klabu ya Simba wamezoea mpira burudani, wamezoea mpira shawarma, mpira pira minyama minyama, burudani katika dimba hili la Estadio de Benjamin William Mkapa. Kama ilivyo ada na kawaida, Simba Fans TV wanakwambia hatuna dogo. Tuko hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Hao unaona mbele yako ni wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club Lunyasi wakifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja huu kuelekea mchezo wao dhidi ya Vipers United kutoka nchini Uganda. Kwa takriban kikosi chote 90% kipo timilifu ama kimekamilika kuelekea mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo muhimu kwa Simba kuweza kutafuta ama kusaka alama tatu. Nikukumbushe kwamba katika group Simba ina alama tatu, alama ambazo ilizichukua dhidi ya Vipers katika dimba la St Mary's pale nchini Uganda. Na kesho ni mchezo wa kukatana shoka, mchezo mgumu. Kesho ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 2023. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 ambao ni mwezi ambao unakwenda kuonesha Simba ina ukubwa wa kiasi gani. Wale ambao wanakuwa wananong'ona maneno machache machache huko mitaani, Simba inakwenda kuwanyamazisha mdomo, inakwenda kuwanyamazisha yale ambayo wanayazungumza. Kikubwa zaidi baada ya mazoezi haya ya klabu ya Simba ambayo wanajiandaa kiakili na kimwili kuelekea mchezo wa kesho, kutakuwa kuna hamasa ya mashabiki ikiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Anazungumza Ahmed Ali ambaye amekuwa ndio ada na kawaida. Siku ya jana ametoka Coco Beach pale kuweza kufanya hamasa ya kuweza kuuza tiketi, lakini pia kuwaalika mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kuhudhuria katika dimba hili la Mkapa siku ya Jumanne, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Vipers United kutoka pale Uganda. Na leo ni mitaa ama wilaya mbili zitatetema kwa hamasa ya klabu ya Simba, wilaya ya Mbagala ama wilaya ya Temeke ikiwa na maeneo mawili, Temeke na Mbagala. Na nikwambie tu kikosi ambacho unakiona hapo kwa haraka haraka, ama kwa hao ambao unawaona mbele ya kamera yako ya Simba Fans TV, huyo ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, lakini pia Jean Othos Baleke, Shomari Kapombe, Mohamed Musa, Sadio Kanouté, Mohamed Ouattara, Israel Patrick Mwenda, unamwona kwa mbali Erasto Edward Nyoni. Mstari wa pili kwa mbali namuona Kenneth Wilson Juma, nyuma yake yupo Peter Banda, Kibu Dennis, Jonas Gerard Mkude, John Raphael Bocco, Henock Inonga Baka pamoja na Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau Nasoro Kapama. Kwa upande wa mwisho ama mstari wa mwisho Unamwona Joash Onyango Chain, unamwona pia Saido Ntibazonkiza, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Habib Haji Kiombo, Mzamiru Hussein Selemba, unamwona pia Jimson Mwanuke, lakini mchezaji mwingine ambaye namuona kwa mbali ni Gadiel Michael Kamagi. Hicho ndio kikosi cha klabu ya Simba ambacho kimefika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lengo na madhumuni ni kuweza kuyaandaa yale ambayo wameyakusudia kuyafanya siku ya kesho. Kwa mbali kule kameramani wangu atakuonesha wale ni magolikipa wa klabu ya Simba, wapo pale wakiweza kufanya mazoezi yao binafsi. Kumbuka mazoezi ya magolikipa hayalingani na wachezaji wa ndani kutokana na majukumu, lakini pia na nafasi zao wanazocheza uwanjani. Na mwalimu wa viungo akiwa ama akifanya yake ambayo anayafanya muda na wakati wowote wa majukumu. Na nikwambie tu kwamba wewe ambaye hujachukua ama hujakata tiketi yako, fanya hivyo kwa shilingi 3,000 ya Kitanzania. Lengo ni kuweza kuja kuipa hamasa timu yako ya Simba. Tunahakikisha kesho tunaujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa lengo moja tu, kuweza kumfunga Vipers United. Kesho anakuja kama mgeni na ataondoka kama mgeni. Wanasema Waswahili ama wahenga, mgeni njoo mwenyeji apone, na kesho kazi anayo, atajua namna gani watu wanapanda mlima kwa kutumia baisikeli. So unafahamu ni ngumu, ndio Vipers kitu ambacho anakwenda kukutana nacho siku ya kesho. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli pekee la Simba ambalo limempatia alama tatu limewekwa kimiani na beki Kitasa, beki ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namzungumzia Enoch Inonga Baka. Pale mbele kwenye mabano andika Varane ama mtamke kama Varane. Hicho ndio kikosi cha Simba, na huyu hapo Varane akiwa na super captain John Raphael Bocco. Na kwa matumaini ama kwa aina ya mambo ambayo unayaona hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hari morari ya wachezaji imejaa kweli kweli kwa asilimia takribani zote, naweza kusema hivyo kwa sababu wanaonekana kuweza kuitaka mechi na kuweza kuwaonesha mashabiki wa soka na mashabiki wa Simba kwamba Simba bado ni nguvu moja, Simba bado ni mkali. Na nikupe maneno machache ambayo yanaweza kuwa kama chagizo. Wanasema wahenga, hata Simba akikonda vipi hawezi kuwa paka. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya Simba Sports Club ambayo kesho itakwenda kucheza dhidi ya Vipers United kutoka pale nchini Uganda. Na sasa wanakwenda kwenye mazoezi ya kuwa flexible ama mazoezi ya kunyumbulisha mwili. Kwa wale ambao tumecheza soka kidogo tunafahamu hichi. Wanakwenda kuruka kona, wanakwenda kuchingisha ama kwenda kuifanya miili iweze kuwa minyumbulifu kutokana na movement mbalimbali za uwanjani. Namna hiyo ambavyo unaona miili inaweza kupata kasi, miili inaweza kupata uchangamfu wa kuweza kufanya wachezaji kuwa tayari kwa mchezo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo. Na kubwa zaidi ni mchezo mkubwa ambao utateka hisia ya mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Kwa yoyote yule ambaye yupo karibu na viunga hivi vya mkoa wa Dar es Salaam, basi ni fursa yake kuweza kusogea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Utapigwa majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kubwa zaidi, mgeni rasmi wa mchezo huu atakuwa ni naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, ama wanapenda kumuita Mwana FA, ama anafahamika hivyo pia Mwana FA, ndo atakuwa mgeni rasmi wa mchezo wa kesho kati ya Simba Lunyasa dhidi ya United. Si kitoto kazi kazi, jambo kubwa kweli kweli, na ni dakika 90 ambazo zitazungumza, lakini Simba lengo lao moja, kuweza kuhakikisha wanaondoka na alama tatu, ama wanahakikisha wanaondoka na alama tatu. Hao ndio wanaume wanaokwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa siku ya kesho. Na kabla sijaweza kufunga matangazo haya, nikupe neno la mwisho ambalo linaweza likawa lina faida kwako wewe. Lengo ni kuweza kufuatilia mchezo huu kiundani zaidi, na nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Simba Fans TV, kabla sijaweka utua wa mazungumzo yangu, hapa ni Benjamin William Mkapa. Hapa ni sehemu ambayo Simba Anafanya yasiyoaminika yakaaminika. Simba anafanya yasiyotegemewa yakategemeka. Na nikwambie Simba anayafanya yasiyobadilishika yakabadilishika hapa katika ardhi kubwa. Ni dakika 90 zitazungumza siku ya kesho. Simba Fans TV, kipaza kimikono salama kujisemea ndugu yangu Hussein Mchomvu Diego. Mimi naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie siku ya wanawake duniani. Lengo ni moja tu, ni kuweza kuangalia namna gani Simba anamaliza mazoezi yao na namna gani Simba anaweza kuondoka kuelekea mchezo wao wa kesho hapa hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Nyuma ya kamera Michael Isaya, hana baya, moyo mweupe kama tishu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.